Good morning, good morning. How are you? Hapa hivi nimesema ni saa 1:30, lakini sasa hivi ni saa 1 na dakika 35. 35. Yes. Now niko kule kwa Eastern TV. Hey, devil is a liar. Yaani mwanaume anakuoa ako uko na mtoto ambaye sio wake. Na ni ofisa mkubwa, ofisa ambaye anafanya kwa kitengo cha polisi cha hali ya juu. Yaani unachukua ule mtoto unamuuza shilingi 30. Wewe mjinga kiasi gani? Unafanya bibi yako tu aishi pale akilia mkitafuta mtoto. Kumbe mnatafuta mtoto ikiwa wewe ndio ulienda ukauza mtoto. What a shame. Lakini naye Mungu huwa halali. Kweli kuna Mungu mbinguni. Naye ndio huyo Mungu ambaye pia amesikia kilio cha huyu mama ambao uliyeuza mtoto wake. Wewe utaishi jela na huyu mtoto wake atarejeshwa, maanake nilisikia hajakufa. Na huyu mtoto ataendelea kumsifu Mungu na ataendelea kuambia Mungu kweli Mungu wake anaishi. Kama alichukuliwa all those nini, all those days, all those weeks, all those months na hajauliwa bado, then kuna Mungu mbinguni. Na mimi najua kuna kuwaga na Mungu mbinguni all the time. So we thank God that Gideon, alikuwa anaitwa Gideon, huyu mtoto ako hai, na huyo mtoto akuje akuwe mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Ofisa, wewe ni mtu mjinga sana. Mtu mjinga wa kuusha mtoto wako, mtoto wa bibi yako ati kwa sababu si damu yako, shilingi 30. Alafu unapatia magaidi kama Liz, anaenda anausia wazungu huyo mtoto mamilioni za pesa, na wewe umemuuza 30. Ati uko hapo hivyo tu ndio uwapee ulinzi. Hiyo ni ujinga gani? Hata kama mapolisi hampewi pesa ambayo ina masikio, ina macho, ina miguu, wacheni kufanyaga kazi zingine za ujinga kama hizo. Yaani unashirikiana na magaidi. Na wewe pia ndio uko mstari wa mbele kumsaidia Officer Godfrey ama DCI Godfrey kwenda kufanya ile kazi. Kumbe wewe hata wakati mnaenda kutafuta magaidi, wewe ndio unawaambia already that we are coming, ndio waweza kujipanga, wanaondoka pale na pale. Nilishangaa sana. Katika chula wamepatikana na simu kwa matako. That is very shameful. Na wewe ofisa unafanya hiyo kazi yote ukijua hawa wengine wanafanya kazi ile kazi hearted, inaitwa waje, wholeheartedly. Yani kwa roho safi ili waweze kufanya justice kwa watu. Na wewe unafanya yale. Yani una protect criminal waendelee kuua na wewe uendelee kupata 30,000. What is 30,000? 30,000 hata huwezi ukanunua mtoto. 30,000 hauwezi ukaleta uhai wa mtoto tena. Na huyo mtoto tena anaenda anauza mamilioni za pesa, milioni 10. Na wewe hapo hivyo umebaki na 30,000, unakuja nyumbani yani ile kifumba macho, mohigoyo, unakuja yani mama analia hapo hivyo, hamjapata mtoto, unaendelea kumwambia mtatafuta mtoto. That is a shame. Uaibike sana. Na saizi I am very happy because you will rot in jail, wewe officer, wewe shetani.